Wakati kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa katika maandalizi makali kuelekea mchezo wao dhidi ya Red Arrows kutoka Zambia kuwania kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, uongozi wa klabu hiyo umewataka wanachama wa klabu hiyo kuachana na taarifa zinazozagaa kwa sasa kuhusiana na usajili. Cha msingi ni kujikita kuelekea katika mchezo huo muhimu. Hayo yamesemwa na kaimu afisa habari wa klabu hiyo Ali Mohamed Chiko.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yanaendelea vizuri kujiandaa na mchezo wetu wa kombe la shirikisho siku ya Jumapili. Naweza nikasema kwamba 80% ya maandalizi yote yamekamilika. Kilichobaki ni mchezo wenyewe tu ndio tunachokisubiri kwa sasa. Mwalimu anaendelea na session yake ambayo anafanya jioni, ambapo toka Jumanne ameanza mazoezi anakifanya kutokana na actual time ya mechi. Kwa hiyo kila kitu naweza nikasema kwamba kiko tayari, kinachosubiriwa ni mchezo.
Na pengine wataalamu wale wa kusoma mbinu za wapinzani wamekuja na majibu gani kama vile kina Mavungwa?
Hilo najua ni jambo tena la technical bench ambalo wao wanaendelea nalo, na kila siku kunakuwa kuna session ile ya kuangalia na kusoma wapinzani wao.
Pengine mmejipangaje kutumia advantage ya uwanja wa nyumbani, manake mechi ya marudiano mtacheza ugenini na hii timu ni ya jeshi?
Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba mchezo unaisha hapa hapa Dar es Salaam kabla ya kusafiri kuelekea kwao. Kwa hiyo tunaamini kama mchezo wetu wa Jumapili utakuwa umetoa taswira kamili ya mechi yenyewe, na target yetu sisi ni kuingia hatua ya makundi.
Yamezungumzwa mengi kuelekea katika dirisha la usajili tarehe 15 mwezi Disemba. Pengine mwalimu, kuna mapendekezo yapi ambayo amependekeza kuboresha safu ipi ya ushambuliaji, ya ulinzi ama safu ya kiungo?
Unajua ndio kwanza, yani anaelekea mwalimu kwenye mechi ya pili, bado ni mapema sana kumuulizia masuala hayo. Ukiangalia sasa hivi tuna mechi ambayo iko mbele yetu, tumefocus zaidi katika mchezo husika. Masuala ya usajili sijui nini bado kwa kweli hatujayafanyia tathmini yoyote mpaka muda huu.
Kwa hiyo hata haya yanayoimbwa hivi sasa, mara Aucho mara Chama, pengine nyinyi mna hamyatizami haya?
Naweza nikasema hizo ni tetesi tu, na mitandao ya kijamii siku hizi imekuwa ni sehemu kubwa ambayo watu wanatumia tetesi, wanatengeneza stori zao, lakini niwaambie wana Simba, habari sahihi watazipata kutoka katika mitandao yao ya simu.
Ni Ali Mohamed huyo, kaimu afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi.